Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Bado tunazungumza lugha moja ya kimichezo na taarifa ambayo nakupenyezea hivi sasa ni taarifa kuhusiana na klabu ya Simba na usajili wakiendelea kufanya sajili kadha kadhalika, na siku ya hivi leo majira ya saa 7 wameshusha chuma kingine wakisema ni mashine mtoa roho ambaye ametambulishwa rasmi mchana wa hivi leo kwa maana ya saa 7. Usajili wa saa 7 ni nyota ambaye ametambulishwa hivi punde, anamzungumzia nyota mpya kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Wamesafiri mpaka katika taifa la Nigeria kwenda kung'oa kiungo tegemeo kabisa ndani ya kikosi cha Rivers United. Huyu ni kiungo mkabaji mkata umeme Augustine Okajepha, raia wa Nigeria kutoka Rivers United ambaye ametambulishwa ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas kama sehemu ya sajili za Simba kwa msimu huu. Na nyota huyu Augustine ana umri wa miaka 20. Kipaji chake ni kipaji kikubwa katika idara ya kiungo cha ulinzi, kiungo mkabaji, na inatajwa kwamba anakuja kuchukua nafasi za baadhi ya nyota ambao wameonyesha kutokuwa na wakati mzuri sana kwenye eneo hilo. Babacar Sarr akitajwa huenda akaondoka mara baada ya kutokuridhisha kwa kiwango ambacho kimsingi amekionyesha. Kwa hiyo ni nyota mwingine ambaye ametua ndani ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas siku ya hivi leo, na taarifa hii nikaona nisiwe mchoyo ni kusogezea upate nafasi ya kufahamu kuhusiana na mkataba huo ama nyota huyo ya mkata umeme ambaye amesaini kandarasi ya takriban miaka 3 ukitumikia klabu ya mnyama Simba Lunyas. Huu ni usajili mwingine wa kikosi cha Simba ambao umeendelea kufanyika hivi sasa mara baada ya kufanya usajili kwa Steven Mukwala, wamemsajili Lameck Lawi, Abdul Razak Hamza katua pia pale, Joshua Mutale, kuna nyota Jean Charles amesajiliwa pia ndani ya kikosi hicho, na siku ya jana pia walitangaza kumalizana na nyota mzao wa mshambuliaji kutoka Geita Gold Valentino Mashaka, na leo usajili mwingine ambao unafanyika ni wa nyota kutoka Rivers United anaitwa Augustine Okajepha, raia wa Nigeria. Usajili huu unaupa alama ngapi? Chini ya alama 100, weka comment chini ili tuweze kwenda sawa bin sawia, twende sambamba chini hapo. Naitwa Nodha Mstarabu pana Kodimba Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Lakini kumbuka kwamba kama unahitaji kupata matangazo bora kabisa ya video na audio, fika VOT Media, VOT Studio. Tunapatikana Nyegezi, barabara ya kuelekea Malimbe, bamsi ya kwanza tu, kituo kinaitwa Rose. Ukifika hapo utapata matangazo mazuri ya video, ya audio. Tunarekodi pia muziki wa aina zote, kwa maana iwe ni gospel, muziki wa kidunia wanasema muziki wa bongo flava, na muziki wowote ule ambao unataka kuweza kurekodi, basi tunapatikana na tunakupa huduma ambayo ni bora kabisa. Asante, uwe na wakati mwema.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.